Bas Lofty, kama ulivyosema, niko hapa katika afisi za Wiper hapa mjini Karen ambapo mkutano unafanyika wa baraza kuu la chama cha Wiper, yani National Executive Council kwa lugha ya Kimombo. Tayari mkutano huo ulianza saa 4 hivi na tayari wameanza mkutano wao ukiongozwa na mwenyekiti wa the National Executive Council wa chama cha Wiper ambaye ni Chirau Ali Mwakwere, na naelezwa kwamba baadhi ya vitu ambazo wanazungumzia ni kuhusu kujiandaa katika uchaguzi wa mwaka huu ambapo unafanyika mwezi Agosti, na wanazungumza kuhusu mambo ya bodi ambayo itafanya shughuli za kuhakikisha kwamba chama cha Wiper kinajipanga vilivyo katika uchaguzi wa mwaka ujao na mambo mengine yoyote yanayohusiana na mambo ya uchaguzi. Pia tunatarajia kuwa wataweza kuongea kuhusu mambo yaliyojiri hapo jana katika the National Delegates Congress ya chama cha ANC pale katika ukumbi wa Bomas, ambapo tuliona kwamba mwenyekiti wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka pamoja na mwenzake wa chama cha KANU Gideon Moi waliweza kujitoa katika ukumbi huo. Tunaelezwa kwamba walijiondoa wakati ambapo walijua kwamba naibu wa rais William Ruto ataweza kufika pale na kuhudhuria ukumbi mkutano huo, ambapo wanasema kwamba pengine wana tofauti za kimaadili na mambo ambayo wanasimamia wao wenyewe kama watu wanaongoza vyama tofauti tofauti, na hivyo waliweza kuondoka pale kwa sababu ya kile wanachosema kwa lugha ya Kimombo ideological differences. Na kwa sasa tutaendelea kuwasubiri wamalize baraza lao kuu, kisha baadaye wataweza kutueleza. Wacha nikujuze kwamba kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka hayuko katika mkutano huu, yuko katika ule mto River Enziu ambapo watu walipoteza maisha yao, na Kalonzo anatembelea hapo hii leo. Kwa hivyo hata kuwa kati ya wale ambao wako katika mkutano huu, lakini pengine wale katika bodi ya baraza la chama cha Wiper wataweza kusema mawazo yao kuhusu yale yaliyojiri hapo jana, na pengine tunatarajia kwamba tutaweza kujua pengine mwelekeo wa chama cha Wiper kuanzia sasa, kwa sababu kama jana kama ulisikiza vizuri uliweza kusikia kwamba hata wengine wenye katika mrengo wa kinara wa ODM Raila Odinga akiongozwa na gavana wa Kakamega ambaye pia ni naibu katika chama cha ODM aliweza kusema kwamba huenda yale yaliyotendeka jana yakaazimia mwisho wa One Kenya Alliance. Pengine tunatarajia kwamba maswali kama hayo yataweza kujibiwa na baraza hili watakapomaliza mkutano wao. Kwa sasa haturuhusiwi kuingia mle ndani kwa sababu mkutano wao ni wa kisiri tuseme, ama ni wa wale tu wenye wako katika baraza hilo. Pengine baada ya hapo wataweza kuzungumza na sisi, na hapo ndipo tutaweza kujibiwa yale maswali ambayo wengi wetu tunazo. Lakini kwa sasa wacha nikurudishe studioni kwa Lofty Matambo, tutajiunga nanyi tena baadaye.